Hujambo mtazamaji wangu kokote uliko, karibu katika taarifa za NIJUZE mwishoni mwa wikendi. Jina langu ni Farisi Melo katika idhaa ya Melo TV. Katika taarifa za leo tuna taarifa kuhusu ghasia katika kaunti ya Garissa pamoja na tetesi za madaktari pasina kutia mgafalani visa zaidi vya korona. Kwa ajili ya haya na mengine mengi, karibu ni kujuze kwa kina. Jana mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2020, wakazi wa kaunti ya Garissa walijikuta katika uwanja wa patashika za Msomali na Mmanga baina yao na askari. Patashika hizo zilisababishwa na maandamano yaliyokusudiwa kwa ya amani kwa nia ya kukashifu dhuluma za askari zilizosababisha mauaji ya watu wawili kwa kupigwa risasi. Kwa mujibu wa kamishna wa eneo la kaskazini mashariki ya Kenya, Bwana Nixon Dalana, chanzo cha mauaji hayo kitachunguzwa na hatua mwafaka kuchukuliwa. Kwa upande mwingine, mbunge wa eneo bunge la Garissa Bwana Aden Duale na Gavana Ali Korane walikashifu mauaji hayo katika kurasa zao kwenye Facebook. Katika kashfa zao waliyataja mauaji hayo kuwa kiwango cha juu cha dhuluma. Wafu watazikwa kesho asubuhi kulingana na sheria za dini ya Kiislamu. Muungano wa madaktari umedai kuwa baadhi ya madaktari hawajalipwa mshahara yao ya kuanzia mwezi wa Julai. Muungano huo pia umedai kuwa madaktari wengine wamekuwa wakilazimika kujinunulia vifaa vya kinga na utendakazi kando na kutumia barakoa ambazo hazifai. Madai haya yameibuka wakati ambapo duru za kuaminika zadokeza kuwa madaktari 581 wameambukizwa virusi vya korona. Hatimaye idhaa ya Jalang'o ambayo imekuwa ikipeperusha makala maarufu ya Bonga na Jalas kwenye kumbi za kijamii imeongeza idadi ya wanahabari ambao watakuwa wakiendeleza vipindi katika runinga hiyo. Wanahabari hao ambao watakuwa wakiyapeperusha makala ya Bonga na Jalas mtaani pamoja na burudani pasina kusaza mitindo ni Daniel Peter almaarufu Deputy President Weke na Violet Ngina. Katika kuwatambulisha wawili hao, mmiliki wa idhaa hiyo Bwana Felix Oduori almaarufu Jalang'o alisema kuwa Daniel Peter na Violet Ngina hawatakuwa na mshahara maalum bali watalipwa kulingana na mapato ya kazi zao. Unaendelea kuzipokea taarifa za NIJUZE mwishoni mwa juma kutoka katika idhaa ya Melo TV. Katika nyanja za siasa, nduguye Raila Odinga Bwana Daktari Oburu Oginga alidhihirisha matumaini ya Raila kuibuka mshindi katika kura za mwaka 2022 ikiwa Uhuru ataungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta. Oburu alizidi kusema kuwa sababu yake pekee ambayo imekuwa kikwazo dhidi ya Raila Odinga kuwa katika ikulu licha ya kushinda mara kadhaa ni ukosefu wa kuungwa mkono na watu mwafaka. Bwana Oburu aliyasema haya mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2020 wakati wa ufunguzi wa kituo cha polisi cha Koeti kaskazini ya Alego katika kaunti ya Siaya. Taifa la Kenya hii leo limerekodi visa vipya vya maambukizi ya korona 960 na kupelekea idadi ya maambukizi nchini kufikia 17,603. Jiji la Nairobi limerekodi visa 510 vya maambukizi. Watu wawili wameaga hii leo na hivyo basi kuifanya idadi ya wafu nchini kufikia 280. Licha ya maambukizi haya, watu 169 wamepona na kuruhusiwa kuondoka katika vituo vya karantini. Na katika rubaa za kimataifa, Watanzania wameanza rasmi siku tatu za kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu nchini Tanzania hayati Benjamin Mkapa. Mwili wa hayati utatazamwa na kupewa mkono wa buriani katika uwanja wa Uhuru. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Kunenge alisema kuwa mchakato wa kutazama mwili wa hayati utaanza kwa ibada ambayo itaanza saa 3:30 hadi saa 5 kamili. Bwana Kunenge alizidi kusema kuwa ibada ya marehemu itaandaliwa Jumanne mnamo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2020 kuanzia saa 1:30 hadi saa 3:30 katika kanisa la Santa Makulat Upanga. Rais wa Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alifika nyumbani kwa hayati ili kuipa familia ya mwenda zake salamu za rambirambi. Hizo ndizo ambazo zimekuwa taarifa kadri tulivyokuandalia. Mwenyezi Mungu akitujalia, tukutane tena mwishoni mwa juma hili ili nikujuze mengine ambayo yatakuwa yamegonga vichwa vya habari. Kwa heri.